Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ukimwongelea Tiffah ni mtoto wa kike ambaye ameweza kuzaliwa na bidada ambaye yuko vizuri sana na ni boss lady kama yeye mwenyewe anavyojiita, na maanisha bidada ZariThebosslady ambaye amezaa na DiamondPlutnumz, kuachilia wawili wa kiume ambaye mmoja ni wa Hamissamobetto, mmoja ni wa bidada ZariThebosslady. Idadi inakamilika inakuwa ni watoto wawili ama watoto watatu, lakini mama tofauti tofauti. Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Hizi ni taarifa kutoka ndani ya familia ya DiamondPlutnumz au Mondi. Zimeelezwa kuwa kwa siku za hivi karibuni Tiffah amekuwa akikaririshwa maneno na mama yake Zarina Hassan, yani ZariThebosslady, aseme maneno ambayo yanaweza kumfanya baadaye aje kuichukia familia yake ya baba yake mzazi, na maanisha upande wa baba. Unajua, Zari ameshaonesha wazi kwamba hataki wanawe wakutana sana na DiamondPlutnumz mara kadhaa, hadi Mondi mwenyewe ameshawahi kulisema hilo hadharani. Sasa matokeo yanapofanya hivyo, maana yake ni kwamba Tiffah, hasa matokeo yake anapofanya hivyo, maana yake ni kwamba Tiffah na Nillan watakosa nafasi nzuri ya kukaa na baba yao mzazi. Hii ndiyo changamoto kubwa ya familia zetu za Kiafrika, na anapokuwa nao yeye tu muda mwingi, watoto ni rahisi sana kumuona baba yao kama vile hawapendi au kupandikizwa chuki ambavyo itawafanya waanze kumchukia baba yao. Aliweza kueleza chanzo hicho hapo. Ni moja kati ya msemaji ama mwanafamilia kutoka upande ule pale wa familia ya DiamondPlutnumz. Bana, hichi kitu kiko wazi kabisa. Unaweza ukaona kwamba familia nyingi za masingo mama ama zinapokuwa ni baba yuko peke yake bila mama ama mama bila baba, kuna chuki fulani hivi kwa watoto kwamba mama ama baba alituacha. Hizo ni chuki ambazo zinapandikizwa baina ya wazazi ambao wanakuwa na jukumu la kuwalea watoto wale pale. Bana, wewe mwenyewe umeweza kusikia ama umeweza kujionea kitu gani ambacho kimeweza kutokea upande huu hapo. Usite kudropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, funguka na uweze kutoa maoni yako. Je, hili swala Bi ZariThebosslady anavyofanya ni sawa? Na kama ni kweli, wengi kuwa ni ungefanyaje? Ungempa adhabu gani? Ungekuwa upande wa Diamond ungempa adhabu gani? Ikumbuke tu kwamba Diamond alishawahi kufunguka katika interview ambayo aliweza kufanya katika redio yake ya Wasafi FM Block 89, aliweza kuzungumza kwamba Zari hataki kuonana na watoto wake na anakaa kwenye nyumba yake, besides anapeleka wanaume wengine. Kile kitu kinakuwa sio kitendo kizuri. Issue ya pili ni kwamba DiamondPlutnumz alishawahi kuzungumza kwamba yeye ni Muislamu na watoto wake ni Waislamu, lakini Bidada ZariThebosslady pia ni Muislamu, ila anawapeleka watoto wake Jumapili kanisani na issue kama zile pale. Kuna mazingira ambayo Diamond analalamika sana kuhusiana na watoto wake ama bidada ama bibi mama wake ambaye ameweza kuwalea ama ameweza kuzaa naye watoto wake, mazingira anaowalelea ni mabaya ama ni mabovu. Hiyo ni ama hayo ni malalamiko ya DiamondPlutnumz ama katika upande wa DiamondPlutnumz kuhusiana na Bidada ZariThebosslady. Je, wewe unachukuliaje hilo swala? Diamond mwenyewe ndo anazingua ama bibi mama aliyezaa naye ambaye ni ZariThebosslady ndo anawakosesha watoto haki zao za msingi? Bana, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hapa kuna sehemu comment section, kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter as I told you before. Mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena. Mia mauchio, yani bye. Ciao.